Waambaje mwanaspoti leo hii basi, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu ni kupakulie niliyokuandalia kutoka nyunga mbalimbali kote duniani. Na ni kuwa kocha wa timu ya wanabenki wa KCB Zedekiah Zico Otieno anatarajiwa kuungana na timu hiyo baada ya mkataba wake na miamba hao kutamatika. Hii ina maana kuwa sasa KCB itakuwa na kocha mpya msimu ujao. Zico amekuwa kocha wa KCB kwa miaka 4. Wachezaji wawili wa timu ya Nairobi City Stars, Ezekiel Odera na Salim Abdalla, wamepigwa marufuku ya kucheza soka au kujihusisha na masuala na soka na kamati ya nidhamu ya FKF. Hii ni baada ya kupatikana na hatia ya kushiriki katika upangaji wa matokeo. Na tungali katika ligi kuu ya FKF, ni kuwa mfungaji bora katika ligi ya NSL Benja Nyamawi wa timu ya SS Asada anatarajiwa kujiunga na miamba wa ligi kuu ya FKF Bandari pindi tu ligi ya NSL itatamatika. Nyamawi kia sasa amefanikiwa kufunga jumla ya magoli 19. Na sasa tubadilishe dira na kuangazia soko la uhamisho wa wachezaji barani Ulaya. Timu ya Bayern Munich wanapanga kuwasilisha ofa ya pili kwa klabu ya Tottenham kwa lengo la kumnunua mshambulizi wao wa Uingereza Harry Kane mwenye umri wa miaka 29, shirika la Sky Sport kutoka Ujerumani limeripoti. Na kwingineko ni kuwa timu ya Manchester City wanatayarisha ofa yao ya kwanza ya kumnunua mlinzi wa Croatia Josko Gvardiol mwenye umri wa miaka 21 baada ya kuanza mazungumzo na timu ya RB Leipzig. Kwingineko ni kuwa kiungo wa Liverpool na Uingereza Jordan Henderson mwenye umri wa miaka 33 na mshambulizi wa Chelsea na Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 34 ni wachezaji wawili wanaoweza kusajiliwa na Al Ittifaq baada ya klabu hiyo ya Saudi Arabia kumteua Steven Gerrard kama mkufunzi wao mpya. Na kwingineko ni kuwa timu ya Paris Saint-Germain wanapania kuzidisha hali zao na kuwalemea Chelsea na timu ya Liverpool, vile vile timu ya Manchester City katika mbio za usajili wa kiungo wa Hispania Gabriel Veiga mwenye umri wa miaka 21 kutoka Celta Vigo. Kwingineko timu ya Chelsea wamefanya mazungumzo na timu ya Southampton kuhusu uwezekano wa kumnunua beki wao wa zamani Tino Livramento mwenye umri wa miaka 20. Southampton wanamdhamini mchezaji huyo wa kimataifa Uingereza chini ya miaka 21 ambaye pia anawindwa na Newcastle kwa pauni milioni 38. Christian Pulisic wa Chelsea hana nia ya kuhamia Lyon msimu huu wa joto, kwani winga huyo wa Marekani mwenye umri wa miaka 24 anapendelea kujiunga na AC Milan baada ya kuafikiana kimsingi na klabu hiyo ya Serie A. Kwingineko ni kuwa timu ya Liverpool wamepiga hatua mbele ya Chelsea katika kinyang'anyiro cha kumnunua kiungo wa kati wa Ubelgiji Romeo Lavia, na wanaandaa ofa ya ufunguzi wa kinda huyo mwenye umri wa miaka 19 ambaye Southampton wanasema kuwa dhamana yake ni pauni 50. Na tungali katika kambi ya Liverpool ni kuwa huenda wakakabiliwa na ushindani kutoka kwa Bayern Munich katika juhudi yao ya kutaka kumsajili kiungo wa Ufaransa Khéphren Thuram mwenye umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Nice. Na timu ya Al Nassr wametoa ofa nono kwa kipa wa Cameroon na Inter Milan Andre Onana mwenye umri wa miaka 27 ambaye pia analengwa na timu ya Manchester United. Kwingineko ni kuwa kiungo wa Arsenal na Uswizi Granit Xhaka mwenye umri wa miaka 30 atakamilisha uhamisho wa pauni milioni 21.5 kwenda Bayer Leverkusen wiki hii. Xhaka amekuwa katika klabu ya Arsenal kwa miaka 7. Na tuhitimisha kwa kuangalia kambi ya timu ya Tottenham Hotspur ambapo wanajaribu kufikia dili ya kumsaini Clement Lenglet kwa kandarasi ya miaka 3 kutoka timu ya Barcelona baada ya kuwa na mlinzi huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 28 kwa mkopo msimu uliopita. Timu hiyo pia inakaribia kumsajili mlinzi wa Wolfsburg Mholanzi Micky van de Ven mwenye umri wa miaka 22. Mwanaspoti, ngoma ikipigwa sana hupasuka. Niruhusu nihitimishe hapo kwa habari zaidi, zidi kutegea. Jina langu ni Kamau Waithaka.